Aidha, kiwango halisi cha ukuaji wa pato la taifa ni asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.9 kwa mwaka 2021. Kiwango hicho cha ukuaji kilitokana na mikakati iliyochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za vita nchini Ukraine, uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, barabara, reli pamoja na viwanja vya ndege, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini, kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi na shughuli zingine ambazo zimechachuliwa kutokana na kuongezeka kwa ukuaji wa sekta hizo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 pato ghafi la taifa kwa bei za mwaka husika lilikuwa shilingi trilioni 170.3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 77.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 156.4 kwa mwaka 2021 sawa na dola za Kimarekani bilioni 69.94. Kwa upande wa mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa kuwa chini ya asilimia 5 mwaka 2022. Mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei 2023 umebakia kama ilivyokuwa katika kipindi hicho hicho mwaka 2022 ikiwa ni wastani wa asilimia 4.0. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini na nchi jirani ambako kulisababisha na upatikanaji wa mvua katika maeneo yanayotegemea mvua.